Bwana, kuna big issue hii ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ikiweza kumgusa direct mtoto wa moja kati ya masuperstar wawili ambaye of course wameweza kutokea hapa 255 lakini pia na 254 nchini Kenya, nikiwa nazungumzia ambao hawa bwana wanaweza kuwa katika uhusiano wa kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini for long time bwana, ilipofika time fulani wakaweza ku break up kutokana na baadhi ya sababu ambazo wao waliziona kwamba zinamata kuweza kuona kwamba right now bwana waweze kusitisha uhusiano wao wa kimapenzi. So kitu ambacho kiliweza kuwaendelea kuunganisha mpaka right now kuendelea kuwa pamoja basi ni uwepo wa mtoto wao ambaye aliweza kumpata, ambaye huyo si mwingine bali ni Naseeb Junior. So japokuwa aliweza kumpata mtoto wao na kuweza kuwa wamepata kiunganishi ambacho kinaunganisha several times kuweza kukutana, lakini still kumekuwa kuna changamoto kwa sababu mmoja anakaa hapa 255 lakini pia mwingine anakaa pale 254, nikimaanisha Tanzania na Kenya. Na hawa ni macelebrity wawili ambao si mwingine bali ni Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Na kumbuka hawa bwana wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakitolewa macho kwa asilimia kubwa sana. So moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz na wakipewa attention ambayo ni kubwa sana basi ni huyu mtoto ambaye ameweza kumpata na Tanasha Donna ambaye anaitwa Naseeb Junior. So kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akijitahidi kuhakikisha anavifanya kwa huyu mtoto ili ahakikishe kwamba mtoto aendelee kufeel kwamba yuko na baba ambaye anamjali, lakini pia anampa self care ambayo ni kubwa sana, lakini still kuna missing things ambazo zinaendelea kuwepo kwa sababu ya distance ambayo ipo na mtoto pia kuweza kuto kumuona baba yake mara kwa mara. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana dhahiri shahiri kwamba vinapungua kwa mtoto kwa namna moja nyingine, na hivi ndivyo ambavyo wameweza kufanya pia story hii ikaendelea kuwa kubwa sana na kuweza kublow up kwa watu wengi na kuweza kushangazwa pia na kitu ambacho kimeweza kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana, kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na likimgusa direct huyu mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna ambaye huyu bwana amekuwa ni first born kwao naweza nikasema, lakini pia amekuwa ni last born kwao mpaka hivi sasa, kwa sababu hawajaweza kuongeza mtoto mwingine, japokuwa kumekuwa kuna skendo nyingi na rumors nyingi kwamba Tanasha Donna bwana yuko na ujauzito wa Diamond Platnumz tena mwingine, so huenda bado ikawa ni blessing ya kuweza kupata mtoto wa pili na huyo akawa ni first born. So kuna kitu hichi ambacho kimeweza kuonekana kwamba huyu mtoto bwana ameonekana kwamba yupo na tabia fulani ambayo hii tabia bwana imeweza kuonekana madhara yake ni kutokana na kwamba ameweza kukosa yale malezi ya kuwepo kuwa karibu sana na baba yake, kwa sababu ni mtoto wa kiume na almost kuweza kukaa na mama basi huwa ina affect sometimes, kwa sababu kuna baadhi ya tabia ambazo inabidi azipate kutoka kwa baba yake mzazi na kujua kwamba jinsi gani ambavyo men wanakuwa wana react, ni kwa jinsi gani ambavyo wanaume basi watakuwa na react katika jamii kuliko kukaa na mwanamke kwa kipindi cha muda mrefu. So huwa anajua kwamba lifestyle yake basi ni kuweza kuishi kama ambavyo mamake anakuwa anaishi. So haya ni madhara ambayo yameweza kuonekana taratibu kwa huyu mtoto, na kitu ambacho of course kimeanza kumuibua Tanasha Donna na kuweza kumpa stress kubwa sana kutokana na type pia ya ulimwengu ambao tuko nao ya kuweza kuona kwamba baadhi ya watoto wa kiume wamekuwa ni swala hadimu sana, hivyo kwa limeenda kumpa attention kubwa sana kuanza kuhisi kwamba kuna tatizo kubwa ambalo huenda kwa baada ya miaka 10 baadaye huko likawa linamkumba mtoto wake. So kitu ambacho anahitaji ni kuweza kuresolve ile tatizo la kuweza kumtolea ule unyonge wa kuweza kuona kwamba inabidi au anaishi katika mfumo ambao amekuwa akiuona kila siku kutoka kwa mama yake, na aweze kuanza kuadapt mfumo mwingine wa kuweza kuona kwamba wanaume ni kwa jinsi gani ambavyo wanakuwa wanaishi, na hii ikamsababisha pia kuweza kutengeneza mazingira kuhakikisha kwamba ana muapproach Diamond Platnumz bwana waanze kuishi kwa pamoja, na ni moja kati ya issue ambayo of course imezua mjadala mkubwa sana right now katika mitandao ya kijamii hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info.
So hii kitu bwana imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana kwa sababu imemgusa engo ambayo mpenzi wake Diamond Platnumz wa sasa amekuwa akiwasha moto sana pindi ambapo anaona mapenzi yake yanakuwa yanaingiliwa na huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akionyesha interest kubwa sana kuweza kupigania mapenzi yake ambayo yuko nayo kati ya yeye na Diamond Platnumz. So pindi ambapo anaona kuna ajenda yoyote ile ambayo inakuwa inasogelea kutaka kuingilia mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz, basi huwa anahitaji kuweza kureact kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha basi ana protect mahusiano yake ambayo haya bwana kwake anaona ana faida kubwa sana kuanzia kwenye masuala ya financial, lakini pia mpaka kuja kwenye masuala ya kufulfill zile emotions ambazo yuko nazo, kwa sababu ana dream kubwa kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. So hivi vyote vinaweza vikakamilika kama hatuweza kulinda mapenzi yake kwa nguvu kubwa kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni celebrity mkubwa sana, so ana uwezo wa kubia approach na wanawake wengi sana ambao wanakuwa na wish kuweza kuingia kwenye relationship naye. So akizembea tu kidogo basi anaweza kalosti hiyo talanta na mwisho siku akajikuta anaingia katika kwara, anaweza kuweza kujilaumu sana na kuweza kuona kwamba amepoteza ile bahati kubwa sana ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu kwenye lifestyle yake ya maisha ambayo amekuwa akiishi. So hivi vitu bwana vimeweza kublow up sana kutokana na video ambayo imekuwa ikionekana bwana mtoto wake bwana wa Tanasha Donna akionekana kwamba bado yupo katika tabia fulani ambazo zina dedicate kabisa kwamba huyu tabia za kike ndo zimeweza kumuingia sana kuliko tabia za kiume, na ni moja kati ya issue ambayo ni problem kubwa sana katika jicho ambalo la sio la kawaida. Naweza kusema katika jicho la tatu ukiangalia utaweza kuona kabisa kwamba ni swala ambalo linahitajika userious mkubwa sana la kuweza kuresolve mapema, kwa sababu still yule ni young, ili kuweza kumtengenezea mazingira ambayo huko baadaye sio na kutengeneza vishawishi vingi sana vya kuweza kuongeza either tabia ambazo ni za kishoga zile za kuwa mtoto ana tabia za kike na vitu kama hizo ambazo of course huenda zikamletea madhara hapo baadaye, na vitu ambavyo Tanasha Donna amekuwa akiona ni bora aweze kupigana navyo kwa mapema zaidi ili kuweza kumwepusha mtoto wake katika majanga kama haya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wa kuweza kusubscribe, kuweza kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.